Katika video ya siku ya leo ninaenda kushare na wewe utengenezaji wa sabuni ya maji kwa kutumia mashine ya kukorogea kama inavyoonekana kwenye video ya siku ya leo. Ambatana na mimi Mwalimu Almasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Ukihitaji madarasa yetu, ukihitaji kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho tumekuandikia zaidi ya bidhaa 21, basi utatutext kupitia WhatsApp namba 0783500971. Ushauri ni bure. Ukihitaji kuingia kwenye madarasa basi utanitext WhatsApp kupitia hiyo namba. Lakini pia kama unatambua kwamba chaneli hii ni muhimu kwako na una mpango wa kufika sehemu kupitia ujasiriamali, basi unaweza ukasubscribe ili uendelee kupata mafunzo mengine na elimu nyingine zaidi ya ujasiriamali. Asante sana kwa kuweza kuwasha video hii. Twende pamoja. Ukiwa unatumia mashine ya kukoroga sabuni yako, ni muhimu sana kutambua jambo hili. Kwanza kabisa unarahisisha kazi, pili unaokoa muda. Hata gharama za umeme ambayo inatumia mashine hii ni ndogo mno. Lakini pia utofauti ni kwamba tofauti kati ya kuzalisha sabuni yako na mashine pamoja na ile tofauti ya kuzalisha sabuni yako labda kukoroga kwa kutumia mwiko, tofauti yake ni kwamba hii hapa una uwezo wa kuadi zile ingredients zako zote, yani zile malighafi yake yote unaweza ukaadi kwa pamoja, kisha baadaye ukaanza ukorogaji. Kwa hiyo sio lazima uweke kitu kimoja kimoja, unaweza ukaviadi kwa pamoja kwenye chombo cha kukorogea, alafu baada ya hapo wadi tu vitu vyako unaanza kukoroga na unaanza kuweka maji kidogo kidogo. Msikilizaji, ujasiriamali ni zaidi ya ajira ikiwa utaupenda kutoka ndani ya moyo wako na ukapata mtu sahihi pia wa kukupa miongozo ambayo ni sahihi. Mfano, hapa mimi nimeadi kila kitu. Yaani nimeweka sulfonic acid, nimeweka slesi, nimeweka chumvi, nimeweka alkatu, nimeweka citric acid, nimeweka glycerin, nimeweka CDE, nimeweka CPB na nimeweka preservative zingine kwa ajili ya kutunza sabuni yangu iweze kuishi muda mrefu pasipo kuharibika. Baada ya hapo nikaanza kuichanganya kwa kutumia hii hand mixer. Hii mashine ni nzuri sana msikilizaji. Na ikitokea kama utaipenda na kama unajimudu, basi tutawasiliana pia, naweza nikakutumishia kwa sababu ninazo japo zimebaki chache, lakini utaipata. Lakini jambo ambalo napenda kusisitiza zaidi ni kwamba wajasiriamali wengi wamekuwa wakinifuatilia katika video zangu za kuzalisha bidhaa mbalimbali. Lakini wamekuwa wakichukua maamuzi kwamba akiangalia tu natengeneza hivi, anachukulia ni jambo fulani rahisi tu, na yeye anaamka kwa sababu tu ana 25,000 yake, anaenda kununua malighafi, anaanza kuzalisha. Baada ya bidhaa kutoka kuwa haina ule ubora ambao alikuwa anautazamia, anaanza kunipigia simu, mwalimu, nimetengeneza lakini sijapata yale matokeo ambayo wewe unayasema. Ni kweli, lakini muhimu sana kabla haujaanza kununua chochote tukawasiliana, nikakupa muongozo, ingia darasani. Usiogope kuingia darasani kwa ajili ya kujifunza kwanza. Usione kwamba ukiangalia video umeshajua kila kitu. Kuna mambo mengi kama vile vipimo pamoja na formula ambayo unapaswa kuitumia. Ni muhimu sana kuwa na mawasiliano na mwalimu, kuingia kwenye magrupu yake ya WhatsApp, kupata nakala yako ya kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Ni vizuri, ina uwezo mkubwa na ina mchango mkubwa sana wa kukutriti wewe na kukusaidia kulingana na aina ya ndoto ambayo unayo kwenye ujasiriamali wako ambao unautazamia kufanya, aidha tayari umeshaanza kufanya. Na kumbuka kwamba kwenye sabuni ya maji ziko formula nyingi sana, na itategemea na kila formula huwa ina mipangilio yake tofauti na formula nyingine. Na formula nyingine unaweza ukaadi baadhi ya ingredients, lakini nyingine pia zile ingredients unaweza usiapply. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza. Kwa hiyo kuna wajasiriamali ambao wao wakiona tu video wanaenda kununua malighafi, wanazalisha, alafu baada ya kuona kwamba wamepata matokeo, aidha sabuni imetoka nyepesi au imekatika au imejitenga, ndo anaanza kukupigia simu, mwalimu, nimetengeneza lakini imekuwa 1 2 3. Ni kweli, lakini muhimu kabla haujaanza kununua malighafi, mwalimu ndo akwambia nunua 1 2 3. Anza kuzalisha kwa kufuata hatua hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Baada ya hapo bidhaa yako itakuwa katika ubora huu. Kwa hiyo karibuni sana kwenye ujasiriamali. Kwa wale ambao wanatamani kujifunza, sio vibaya ukanitext WhatsApp kupitia hiyo namba nimeweka hapo kwenye skrini. Utaniambia jina lako na mkoa ulipo, kwa sababu jambo lingine pia ni kwamba malighafi kila mkoa yanatofautiana bei. Lakini ni vizuri tukishauriana, nitakwambia tumia hiki na hiki, nikakupa mchanganuo wa bei na utauzaje na faida yako itakuwa kiasi gani.
Ni muhimu sana msikilizaji, na wewe ambao unajipanga au tayari ushakuwa mjasiriamali, kujifunza haya kwa sababu yana manufaa kwako kwa maendeleo yako binafsi. Karibu sana. Kuna hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, pia ni kitabu kizuri ambacho ndani yake nimeandika zaidi ya bidhaa 21. Asante.